Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kufuatia janga linaloendelea duniani kote, naizungumzia coronavirus, ni wazi kuwa basi uchumi pia unaenda kushuka kwa kasi ya ajabu, na tunaona pia mazingira yamekuwa magumu kidogo, watu wasiwasi umewajaa. Lakini tukizungumzia swala hili la COVID-19 kwa maana ya kwamba coronavirus, Marekani yenyewe imeweza kusitisha kabisa ufadhili kwa shirika la afya duniani WHO, na hii ni baada tu ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa uongozi wake umesitisha ufadhili wa fedha kwa shirika la afya duniani yani WHO kwa madai ya kushindwa kufanya majukumu yake katika kukabiliana na coronavirus. Wote tunafahamu kuwa Marekani ndio mfadhili mkubwa wa WHO anayetoa ufadhili wa dola milioni 400, na hii ni sawa na takribani Tanzanian shillings bilioni 925.336 ambayo ni asilimia 15 ya bajeti ya WHO kwa mwaka 2016. Lakini pia katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Antonio Guterres amesema huu si wakati wa kupunguza rasilimali za kufanikisha operesheni za WHO ambayo inakabiliana na janga la COVID-19. Wewe unahisi ni nini mtazamo wako? Marekani wapo sahihi kufanya hivi? Lakini pia ukiacha tu Marekani kuwa wafadhili wakubwa wa WHO, ni wazi kuwa tunafahamu pia Marekani ndo nchi pekee ambayo kiukweli karibia 80 asilimia yani karibia asilimia 80 ya nchi zilizopo duniani basi zinasimamiwa, zinafadhiliwa, zinaongozwa na Marekani kwa misaada na vitu vingine vingine. Hebu tuambie kwa hili ambalo limetokea leo, upande wako wewe unahisi labda Marekani ipo sahihi kusitisha ufadhili huo kwa shirika la afya duniani kwa kigezo tu cha wao kushindwa, kuhisi WHO imeshindwa kukabiliana na COVID-19? Mimi nadhani pia stress, ujue kipindi hiki ndo kipindi ambacho stress zinatokea sana, kwa sababu ni kipindi ambacho kigumu. Lakini ukiacha tu yani kipindi kuwa kigumu, ni mambo Marekani inapitia wakati mgumu sana sasa hivi. Nadhani ni zaidi hata ya China ilivyopitia kipindi cha miezi miwili iliyopita, lakini sasa hivi tunaona Marekani ndo inaongoza kwa idadi kubwa ya watu kuteketea na hili janga la COVID-19. Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia mimi naomba tu niwaombee Watanzania wote, dunia nzima kwa ujumla, Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na hili janga na atuvushe salama salmini kabisa. Naitwa Miss Billion, mpaka hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.